Kwanza washukuru kwa mapokezi mazuri tulipoingia hapa. Asanteni sana kwa Kanuel, asante sana. Nipende kuwashukuru kwa zawadi mlizotoa katika vitu na fedha. Naona vyote vimetoka katika moyo, kutoka moyo wa ukarimu wenu. Asanteni sana. Nawashukuru kwa namna pekee sana. Majirani zetu kutoka Wanging'ombe, asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Niwashukuru pia wanangu wa siku ya kipaimara kwa zawadi mliompatia askofu. Asanteni sana wanangu, asante sana. Lakini nipende kushukuru pia kwa kazi kubwa mnayoifanya hapa Idomage kwa ujenzi wa kanisa. Tunaona maendeleo makubwa. Kumbuka tulipofika kwa mwaka juzi kwa kipaimara, mazingira yalikuwa kidogo si rafiki, kulikuwa na upepo kila upande, lakini leo tumeweza kusali misa kwa utulivu mkubwa sana. Hongereni sana na asanteni sana kwa kazi nzuri, asante sana. Kwa sababu hiyo, kwa ruhusa ya parish administrator wa jimbo, maana hapa nimepata zawadi naenda kuweka kwake kwa vile yuko hapa, naomba kamati ya ujenzi kama iko hapa Idomage, kamati ya ujenzi mpo, naomba msogee kama wapo.
Kamati ya ujenzi tafadhali.
Kwa kawaida askofu akisali mahali sadaka ya jumla ile ni yake. Kwa hivyo sadaka yangu ya leo na ya jana, kama kule Igolibao wamehifadhi kwenye Kibindoni, sio ya kwao, ni yangu. Na zawadi zote za fedha zilizopatikana leo na jana zilizokusanya pamoja, ninaomba kukabidhi kamati hii ya ujenzi. Mimi sina fedha, nategemea kutoka kwenu. Kwa hiyo katika hilo nitaongeza milioni 1 pia. Asanteni sana kamati kwa kazi zenu na uhamasishaji kuhakikisha kwamba tunapata baadaye kanisa zuri mahali hapa na baadaye ilistahili tuweze kutangaza, sio kwa kuchelewa sana, baadaye tuweze kutaja kwamba hii ni parokia. Kwa hiyo asanteni sana, na naomba muendelee kushirikiana na wanakamati hawa wanaopita na kuhamasisha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Asanteni sana kamati. Lakini nipende kushukuru, mwaka jana tulikuwa na ziara ya msalaba, mmepita katika vigango mbalimbali na parokia mbalimbali pamoja na parokia teule, lakini mimi niliona ushirikiano wenu, namna watu walivyoshiriki kikamilifu katika ziara ya msalaba, na kwa kweli tulitangaza imani yetu wazi wazi kabisa, na tukatangaza kwamba kwetu msalaba ni chombo cha ukombozi, na mlipata katekesi ya kutosha juu ya msalaba. Nipende kuwashukuru mapadre wote na hasa hapa padre mteule, msimamizi katika parokia teule, na makatekista, viongozi wa halmashauri za walei parokia na vigango, na makista wote kwa kuratibu vizuri na waamini kwa kushiriki katika ziara ya msalaba, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Jubilei Kuu 2025. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante sana. Nipende kushukuru pia kwa michango yenu, na sisi tuna mchango unaitwa Tegemeza Jimbo ambao tulihitimisha tulipokutana kwenye misa kule jimboni tarehe 20 nadhani kwa Novemba, 20 Novemba. Tunashukuru sana kwa michango yenu, na naomba kwa kifupi niseme pia kwa nini tunahitaji michango inaitwa Tegemeza Jimbo. Maeneo makubwa kabisa ni manne. Kwanza, tunahitaji pesa kwa ajili ya kusomesha waseminari wakubwa walioko katika seminari kuu, wameenea karibu nchi nzima, Seminari nje ya seminari kuu ya Peramiho, kila seminari tunalipa milioni 1.5 kama ada ya mwaka, lakini tunalipa nauli, tunalipa bima na mahitaji mengine ya kila siku kwa masomo, ikiwa ni pamoja na vitabu, viatu, na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ni bajeti ambayo ni kwa ajili ya seminari. Kwa hiyo kwa kawaida haipungui milioni 138. Lakini tuna kituo chetu cha makatekista kule Madunda, nacho tunasaidia bajeti pale kwa ajili ya uendeshaji wa chuo kile, lakini sasa tunaendelea kuboresha miundombinu yake. Majengo ni ya zamani, kwa hiyo tunajaribu kuboresha ili wenzetu makatekista wetu, tunawahitaji makatekista wetu. Lazima pale ambapo tunazalisha makatekista tupaandae pawe mahali pazuri kwa kuandaa vijana wetu ambao wanakuja kutuhudumia kama makatekista. Lakini tuna kituo cha waseminari wale wanaojiandaa kwenda seminari kuu, wana mwaka malezi mwaka mmoja, tunawaweka Kifanya. Sasa gharama za uendeshaji kituo kile tunapata pia kutoka katika Tegemeza Jimbo. Na jambo la nne ni kwa ajili ya matibabu ya mapadre wetu wagonjwa na mapadre wazee, tunahitaji kutoka katika Tegemeza Jimbo. Na mwaka jana kulikuwa na changamoto kubwa, tuliingia gharama kubwa sana kwa ajili ya matibabu ya mapadre wetu. Kwa hivyo sisi hatuachii parokia kusema basi parokia teule IDOMAGE padre huyu akiugua shauri yenu, hapana. Tunaona tukiachia hivi tunaweza kuwaweka mapadre wetu katika mazingira magumu. Kwa hiyo jimbo linatibu kupeleka hospitali na nini, lakini tunapata watu pesa ni kutokana na Tegemeza Jimbo ambayo tunawahimiza ndugu zetu tusaidiane, tushirikiane ili mapadre wetu watibiwe na warudi kutuhudumia katika parokia zetu. Na jambo lingine, tuna ofisi ya ujenzi. Hili ni jambo ambalo si la kila mara, lakini tukikamilisha halitakuwepo tena. Tunajenga ofisi, jimbo halina ofisi, na nyinyi wenyewe mnajua mkitaka kumwona askofu ni ngumu sana, mkutane wapi? Hatuna ofisi, lakini ziko mwishoni, mwishoni tunamaliza, na uhakika mwaka huu tutahamia katika ofisi zile. Ukitaka kwenda idara ya elimu, kwenda kumwona askofu, kumwona naibu, kumwona finance administrator, kumwona nani, kunakuwa na mahali ambapo panaeleweka. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Tunamalizia kuweka plastering na rangi, na baadaye kuna ghorofa ya pili sakafu, mwishoni tutaweka lift kwa wale ambao hawawezi kupanda ngazi. Kwa hiyo hii kazi ndio inategemea pia bajeti yetu inayotoka kutoka katika Tegemeza Jimbo. Kwa hiyo haya ndio ambayo kwa kweli tunayahitaji kutokana na Tegemeza Jimbo. Ndio maana nimeona ni vyema nieleze wazi, na wale viongozi wenu waliokuwa kwenye mkutano tuliwapa taarifa ya matumizi ya pesa kiasi gani kilichangwa mwaka jana. Tulipata milioni 374 nafikiri, na hizo ndizo zilizotusaidia kuendesha shughuli zote za mwaka mzima, na tutakuwa na bajeti nyingine ambayo na tutaleta taarifa pia kwenye vikao vyenu mnapokaa, mjue mlichochanga tumefanya nini. Tutaleta kwenu pia kwa maandishi, lakini tutaleta pia na bajeti kwa mwaka huu, ingawa tumechelewa, ilitakiwa tangu lini imeletwa, lakini tunajaribu kuweka vizuri ili tuweze kuileta tena kwenu ili tusaidiane, tuhubiriane. Tunasafiri pamoja katika kuliendesha jimbo. Nishukuru kwa ibada nzuri, kwa maadhimisho mazuri, kwa ushiriki wenu mzuri. Wanakwaya wetu asanteni sana, Mungu awabariki sana kwa uimbaji na kazi yenu hii ya kuhubiri kwa njia ya nyimbo, asanteni sana. Niwashukuru makatekista waliowafundisha watoto wetu. Hao ndio walifanya kazi kubwa makatekista wetu kuhakikisha watoto hawa wanafunzwa, wanafuzu na baadaye ili waweze kupata sakramenti ya kipaimara. Makatekista wetu asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nawashukuru pia wasimamizi, walezi, wazazi ambao mmekuwa tayari kuwatoa watoto wenu na kuwasimamia leo. Naomba tuendelee kusafiri na watoto hawa katika imani. Wanangu, mnasikia? Mnanisikia? Mnanisikia? Leo sio mahafali. Tumeelewana? Msije mkasema tumemaliza shule, msije kanisani. Hii sio mahafali. Kwa hiyo Jumapili tukutane tena kanisani, si ndio? Tumeelewana?
Jumapili na msaidie kusoma masomo kanisani. Sasa tumeelewana? Kama yule aliyesoma yule leo aliyesoma yuko wapi? Amesoma vizuri, mpigieni makofi, amesoma vizuri. Kwa hiyo nawaomba makatekista na baba padre msimamizi, watoto hao mwanze kuwazoesha kupanda altareni kuja kusoma masomo. Mwaelekeze wasome vizuri polepole, ni neno la Mungu, tunawashirikisha utangazaji wa habari njema. Kwa hiyo natumaini watoto hao watafanya vizuri. Niwashukuru nyote mliofika kutoka milango mbalimbali. Naona wengi mmefika kutoka Mfumbwe, kutoka Itulike na wenyeji